Utaratibu ambao wamefanya klabu ya soka ya Simba ni utaratibu ambao ni sawa bin sawia ama namna gani?
Mimi sijaona shida kwenye utaratibu ambao Simba wameutumia kwa kuto kutambulisha jezi mpya ila wakiwa na jezi zile zile na kuzibadilisha logo. Sijaona mimi kama kuna ugumu wowote kwenye hilo swala au labda kuna kitu kuna sehemu labda ya mimi naweza nikalaumu labda kwa namna yoyote. Ni kwa sababu watu wanalalamika sana kwa sababu ni utaratibu ambao hatukuwahi kuuzoea hapo nyuma.
Okay.
Lakini huu ni utaratibu wa kawaida ambao unafanywa na vilabu vikubwa barani Afrika na vilabu vikubwa pia duniani. Ni utaratibu ambao unatumika na timu nyingi duniani. Ila kuna sehemu ya kutoa edition kit ambayo labda inatoka kwa sababu ya kitu fulani hivi. Lakini kwa mfano kwenye hii michuano ambayo inajulikana kwa michuano ya ligi kuu, lakini pia kuna michuano ya CAF Champions League au CAF Confederation. Hii ni michuano ambayo inajulikana kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza, msambazaji wa vifaa vya michezo vya klabu husika anaweza kuandaa tu jezi zake kuanzia jezi zake zile zile za ligi zikatumika kwenye mashindano yote yote ambayo ataenda kushiriki, ila kama kuna shindano maalum litatokea hapo katikati ndo anaweza kuzalisha jezi nyingine kutokana na sababu za msingi zaidi.
Mengine.
Na hapa nyuma pia jezi nyingi zilikuwa zinabadilika kwa sababu ya wadhamini mbalimbali ambao walikuwa wanakaa kwenye jezi za timu mbalimbali barani Afrika.
Alright.
Vilabu vingi vilikuwa vinadhaminiwa na makampuni ya kamari.
Yeah.
Lakini baada ya kuwa zinadhaminiwa na klabu za na kampuni za kamari, CAF walikuwa hawataki kampuni za kamari kwenye mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kitu ambacho kilikuwa lazimika timu kubadili wadhamini ili kuondoa nini? Yale kile kisichohitajika kiweze kutoka.
Kile kisichohitajika
Kwa lazima utengeneze jezi mpya. Kwa mfano Raja Casablanca, mdhamini ambaye anawadhamini ni kampuni ya kamari, lakini ile kampuni ni kampuni ambayo iko na inafanya kazi na CAF. Kwa wao walikuwa wanatumia mdhaminiwa yule yule, jezi zao zile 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 bila shida yoyote ile.
pasina shida
Lakini timu zingine zilikuwa pia zinalazimika kutoa hao wadhamini kwa sababu pia ukiachilia mbali masuala ya kamari, lakini kulikuwa kuna wadhamini ambao wanahusika na masuala labda ndani yake kuna foundation tofauti tofauti, na walikuwa wanakatazwa kweli kwa lazima waje kufanyaje kubadilisha.
kubadili
Kwa hiyo kwa Simba msimu huu walichokifanya ni kutoa jezi ile ile ambayo ilikuwa ambayo wameitoa kwenye ligi, ambacho wamekibadilisha ni kuweka mdhamini mwingine na kuweka chapa logo ya CAF kwenye jezi zao, kitu ambacho ndio kimeleta tofauti kwenye jezi ya klabu ya Simba ambayo watatumia kwenye mashindano ya kimataifa, lakini design ni zile zile.
zile.
Unajua.